Ndugu yangu, sisi sote tumeitwa na Mungu. Sisi sote tumeitwa kwa nafasi. Kuna mtu wiki iliyopita nilisema kuna mtu ameitwa kuwa mzazi, kuwa baba, kuwa mama. Usichukulie kitu cha kawaida. Huo ni wito mkubwa sana. Mungu amekuamini wewe kuwa baba, kuwa mama. Anajua utatoa mafundisho sahihi kwa ajili ya kiumbe hicho ambacho amekupa kitunze. Ana uhakika. Ndio maana kuna mmoja wakati anazungumza mahali fulani na mkote, anasema mojawapo ya kazi ambayo niliyo nayo sio tu kwa ajili ya kuambia watu habari za Kristo au kuwa mzazi, lakini nina jambo la kwenda kujibu mbele za Mungu kwa sababu tu mimi ni mzazi. Wengi wanafikiri wataenda kujibu mambo mbalimbali mbele ya kiti cha enzi na kusema uliwatendea mangapi watu, uliwafanyia mangapi watu, ulikosea mangapi. Mungu yawezekana atakuuliza wewe kama mzazi, ulifanyaje kumlea mtoto niliyekuletea? Huo ni wito. Bwana Yesu apewe sifa. Na anatuambia ametuita, naomba usikilize hii sentensi. Ametuita sio kwa kusudi letu. Tumeitwa kwa kusudi lake. Sijui kama unaweza ukajisikiaje kwenye moyo wako unapoambiwa kwamba unaishi mahali kwa sababu rais amekuchagua uende ukaishi hapo. Ni tofauti sana na mtu akikwambia nimehamia tu mji fulani. Alafu ni tofauti kama ukienda mahali alafu anawaambia huyu anaishi hapa kwa kibali cha rais. Maana yake uko pale kwa kusudi la rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kwenye maisha yako na jinsi ulivyo, sijui kama umewahi kufika mahala ukajua uko duniani kwa sababu wewe umechaguliwa kipekee sana kati ya wengi. Unaishi kwa sababu ya kusudi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, si vinginevyo. Na ndio maana hata ukijitazama usijiangalie kwenye sura ya ubinadamu peke yake. Ukijiangalia kwenye sura ya ubinadamu, yawezekana haufai hata kuwa mjumbe wa nyumba kumi kumi. Ukijiangalia kama mwanadamu haufai wakati mwingine hata kukuruhusu usalimie watu. Lakini kwa sababu ya Kristo unaishi kwa sababu ya kusudi la Mungu. Ni kuhakikishie ndani yako kuna kitu cha Mungu ambacho hakuna mwingine duniani anacho isipokuwa wewe. Mungu ameweka ndani yako. Na ndio maana tunaambiwa kwenye Warumi mlango ule wa 8:17. Warumi 8:17 anasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini sisi sote tunapenda mema, amen. Kila mmoja wetu anapenda mema, lakini unayapatia wapi? Hiyo ndio swali. Na hata kama unajua unayapatia kwa Mungu, lakini wewe binafsi umejikubali kwamba you belong to God. Kwa sababu kuna ishu moja ya kuitwa mtoto wa fulani, lakini kuna ishu nyingine ya kwamba kweli yule ni mzazi wako. Kujua ukaribu wako haujajengwa tu kwa sababu ya maneno, umejengwa kuanzia ndani ya moyo wako, ya kwamba huyu ni Mungu wangu na huyu ndiye baba yangu. Hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kulijua na kulitambua katika nafasi yako na katika eneo lolote unapokuwepo. Nafahamu unaweza kukutana na watu ambao wanaweza kukuambia vinginevyo, lakini neno la Mungu linakuambia wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi tena pamoja na Kristo, sio peke yako, pamoja na Kristo. Maana yake faida zote, package iliyokuwa ndani ya Kristo inafaa pia hata kuwa ndani yako. Wema ambao Yesu alikuwa nao unafaa hata kuwa ndani yako. Furaha ambayo Kristo anasema mimi ninayo nikiwapeni ninyi, sio kama ulimwengu unavyotoa. Amani anayoizungumza inafaa pia kuwa sehemu ya maisha yako. Sijui kama umewahi kufika hatua ukajitazama kwa sura hiyo na ukaona jinsi ambavyo Mungu amekufanya ufae, ung'are kwa sababu yake. Ndio maana wakati nazungumza hapa nasema hata mahali ulipo, unapoishi, kumbuka siku zote ni neema ya Mungu tu ameamua na amekuita kwa sababu kuna jambo anataka ulifanye. Na nikukumbushe, shetani hapendi kabisa kusikia unafanya lililo la Mungu. Nikuhakikishie, uwe ni mama, shetani anataka ufike mahala usifanye vizuri wajibu wako kama mama. Uwe ni mke, anataka usifanye vizuri kama mke. Uwe ni mume, anataka usifanye vizuri kama mume. Uwe ni mtoto, anataka usifanye vizuri kama mtoto. Nini? Ukwame kwame kwenye matope.
Ufike mahala uwe ni mtu mwenye mambo mengi mengi meusi meusi yasiyoeleweka, uwe na vitu vinakukwamisha njiani. Hapo ndiyo furaha ya shetani. Lakini walioitwa, Biblia inatuambia, watashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyewapa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafahamu utelezi ni mwingi sana, shida ni nyingi sana, mateso ni mengi sana, lakini katika hayo kumbukeni, tumeitwa sio kwa ajili ya kupumzika, sio kwa ajili ya kufurahi, sio kwa ajili ya kucheka. Tumeitwa ili kuweza kuyafanya mambo magumu, ndugu zangu, magumu sana. Hakuna kitu kirahisi kama kuongea ukweli, lakini hakuna kitu chenye gharama sana kama kuongea ukweli. Unajua kuongea ukweli ni jambo tu unasema mimi nimeona hiki, lakini kuna mtu anakufinya kabisa, usiseme, usiseme. Lakini kuna gharama yake kuongea ukweli. Ni rahisi kutamka, lakini gharama yake ni kubwa sana. Na hiyo ndio ambayo Yesu anatuambia lazima tubebe msalaba na tumfuate. Hili sio swala la kwamba nimeamua kwenye kundi hili na mimi niwe mmoja wa wafuasi. No, hili ni jambo la wewe kuwa committed to God. Na niwakumbushe sana, kuna wale ambao wanasema unajua bwana, haya mambo ya dini ni kwa sababu tumewakuta nayo wazazi wetu. Nikueleze, hata kama usingesikia hiyo dini, lakini iko sauti ndani yako ambayo sio ya dini yako inakuambia hili ni baya. Iko sauti sio ya dhehebu yako inakuambia hiki unachofanya, ulichosema sio sawa. Huyo ni Mungu anataka kukushuhudia kwamba ndani yako kuna sheria yangu. Hata kama utanikimbia, hata kama utanidharau, hata kama utaona Ukristo, hata kama utaona imani yako haina maana, lakini nataka nikuonyeshe ndani yako kuna shuhudia ya kwamba mimi ni Mungu ninayependa kweli. Lakini kuna gharama, ndugu zangu, nisiwadanganye. Wengi waliopoteza maisha yao kwa sababu ya kusema kweli walikuwa ni watu kama sisi tu, walikuwa ni watu kama sisi, lakini walipoteza kwa sababu waliitika wito wa Mungu, waliitika kwamba niko tayari. Ndio maana wakati watu wanaingia kwenye ndoa, kuna kitu huwa kinawindwa kwenye ndoa, kwenye ile ibada ile ya ndoa, kuna kitu kinawindwa. Na ukishafanya kile kinaitwa agano la ndoa. Ukishaweka lile agano, maana yake umejicommit, umebeba msalaba kwenda nao. Ndio maana usichukulie kitu kirahisi sana. Mtu anasema nitakupenda katika shida na raha. Ndugu yangu, we mwenyewe kwenye shida hizo mwenyewe unataka ukimbie mwenyewe, alafu unatamka katika shida na raha. Hiyo maana yake ni commitment mbele za Mungu na mbele za jamii. Alafu mimi nashangaa kuna watu wakiwa wanaweka hicho kiapo wanacheka kabisa, wanafurahi kabisa. Kiapo kizito. Mtoto wa mtu anakuja kuishi na wewe, alafu unasema nitakuwa na wewe. Mama yake hajawahi kusema hivyo, baba yake hajawahi kusema hivyo. Alafu wewe kwa kujitakia, kwa kupenda unatamka. Maana yake ni nini? Kinawindwa, ujikomiti. Hii sio safari rahisi. Kabla hujaenda mbele, jikomiti, uko tayari kusonga mbele na hii safari? Na Mungu hajawahi kukulazimisha, halazimishi kabisa. Ila ukifika kwenye kile kiapo, mchungaji anakukodolea macho, wasimamizi wanakukodolea macho, na mke wako au mume wako anakukodolea macho mpaka utamke. Mmoja alikataa, alikuwa ametoka, nilifungisha ndoa moja, alikuwa ametoka ugaibuni, ni mtu sio wa kule nyumbani. Alikataa tu ilipofika pale kwenye shida na raha, kwa mpaka ile neno mpaka kifo kitakapotutengeneza. No, pastor, I cannot do that. Siwezi. Watu wana ujasiri, usifikiri mchezo. Pale nafundisha mafundisho, anasema kwa hiki hapana, nitatunga cha kwangu. Ukasema kulingana na kanisa huwezi ukatunga cha kwako, lazima utamke hiki tulichoweka. Anagoma. Wito kuitika sio kitu kirahisi, sio kirahisi. Alafu unaingia kwenye ndoa kirahisi rahisi tu, unasema hamna shida bwana, nilikuwa tu naangalia, napima upepo. Unapima upepo eh? Subiri siku ya mwisho. Unapima upepo eh? Ndio uje upimie kanisani. Yaani umeshindwa kupima huko mtaani, unakuja kupimia madhabahuni upepo. Na mtesi Kristo au?
Na kukumbusha haya kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri ni rahisi sana unapoambiwa mimi ni Mkristo. Kuna wajibu ndugu yangu. Mimi ni mume wa mtu, mimi ni mke wa mtu. Kuna wajibu mzito, sio mdogo. Mimi ni mama, mimi ni baba, sante. Lakini umeitika kwenye huo wito sawa sawa? Sijui mimi sielewi, lakini nikijiuliza kuna wakati hata na uchungaji wangu mwenyewe ninaanza najiuliza, Mungu, hivi am I doing the right? Kuna wiki unaweza ukakaa unafikiria, unamtafakari Mungu mpaka unaona unasema hivi, kwa nini niliitika kuwa hivi? Lakini ndio umeshaingia. Na nikukumbushe, ukishaingia kwenye wito wa agano na Kristo wowote ule, utakufuatilia siku zote ndugu yangu. Utajitahidi kukimbia, utajitahidi kuahirisha siku, lakini nakwambia utakuja kufanya kazi mpaka uko kitandani. Hujawaona watu ambao mpaka wamelala vitandani na bado wanasema mchungaji, naomba uniombee hivyo hivyo ulivyo. Kazi bado hujamaliza mpaka unaondoka duniani. Na ndio maana wako wengine walisoma kabisa wakaenda wakawa mainjinia, lakini walipofika huko Yesu anasema sikukuita kuwa injinia. Itika wito wangu, rudi kwenye kazi niliyokuitia. Kuna wengine huwa tunawatania tunasema usifikiri kwamba ni jambo la kawaida unaposikia mtu anakuambia unajua wewe ulifaa kuwa fulani. Usifikiri wanaona maruerue, wanaona kitu ndani yako. Kuna wito ambao Mungu anasema sawa, umeenda, age yako imeenda, au pengine umeenda umesoma kitu kingine, pengine kweli una profession ambayo watu wanakujua, lakini ndani yako tunaona kuna kitu cha kipekee. Tena wakati mwingine sio hata cha kusomea. Una jambo fulani, kama vile wakina Petro wanatembea usiku ule wakati Yesu amekamata, anasema hata kutembea kwako, you are likely to be one of Jesus' disciples. Watu wanaona Mungu ameweka macho ya kuona ndani yetu ya kwamba kuna kitu kiko ndani yetu, alafu tunakibana bana. Tunakibana kwa nini? Kwa sababu hatutaki kuitika. Ndugu yangu, nikuombe Mungu akusaidie, itika wito. Usije ukafikiria wito ni mpaka uwe ni mchungaji useme kama kina Mwaipopo hapa kwamba unajua nimekubali kumfuata Yesu, kaskazini nitaenda, kusini nitaenda. Wewe ujioni jinsi ulivyoitwa kwenye kazi yako, ujioni jinsi ambavyo unapambana na kitu ulicho nacho mpaka tunakuonea huruma. Kuna mtu ukienda kwenye eneo lake la kazi, wewe unajiuliza unasema mimi nisingeweza. Ukiona namna hiyo, ujue kabisa hujaitiwa hapo. Na wewe uliyeko kwenye hilo eneo ujue ndio umeitiwa, ndio kala yako, ndio tofauti yako, ndio fingerprint yako. Simama hapo uweze kumwambia Mungu, naomba unisaidie, natimiza nini kwenye wakati wako? Natimiza nini kwenye kusudi lako? Natimiza nini kwenye wito ulioniitia? Niwakumbushe wale ambao ni viongozi wa koo, wa familia, wale ambao ni viongozi wa jamii, viongozi wa vikundi mbalimbali. Ndugu yangu, katika kila position unayoweka, liko jambo utakuja kujibu siku moja. Uwe umechaguliwa, ulijitolea, umeitwa, umeteuliwa, liko jambo utakuja kujibu. Na kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu mara nyingi sana vitu vya Mungu huwa tunavichukulia kama ni by then, wakati ndio vitu ambavyo siku tukisimama mbele ya Mungu atatuuliza. Wewe Mwaipopo, nikuambie uwe mwimbaji duniani, ulikuwa unabania sauti yako kwa nini? Mimi nang'ang'ana kupambana na kuonyesha kwamba pengine ndio mchungaji wa IYK. Kumbe Mungu ananiambia wewe kazi yako ni kunisifu mimi. Kazi yako wewe ni kuhubiri. Kazi yako ni kufundisha watu. Lakini unaweza kujikuta wakati mwingine unapambana mpaka unataka wewe mwenyewe uhesabu sadaka. Wewe mwenyewe unataka ujue mambo yanavyoendelea kwenye kila nyumba ya mtu. Wewe mwenyewe unataka kila mtaa ujulikane wewe upo. Hizo sio kazi ambazo tumeitiwa. Kazi tuliyoitiwa ni wito ambao Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Mama, achana na vitu vingine, fanya kazi uliyoitiwa na Mungu. Baba, achana na kazi zingine, fanya kazi uliyoitiwa na Mungu. Na wengi sana wanafikiri kazi aliyoitiwa ni ile anapewa mshahara. Yaani ile tu mtihani ulioko pale nyumbani ni mtihani ule. Utapimwa. Alafu unajiuliza unasema hivi, nimefanya sawa sawa?
Hivi nimenena sawasawa? Hivi nimetekeleza wajibu wangu sawasawa? Ni mimi na wewe tujiulize kwenye kila mmoja wetu. Wewe una watoto wanne leo, Mungu amekupa assignment 4. Na wengi huwa hata baraka tunataka tujumulishe za watoto wote na wabariki watoto. Kila mtoto ana baraka yake, kila mtoto ana wajibu wake, kila mtoto ana package yake. Kwa ukiwa na timu pale ya watu wanne, ujue ni mwalimu wa darasa la wanafunzi wanne, na kila mmoja na kozi yake. Usije ukajumulisha, zipo za kujumulisha zote, kujumulisha kujua kuongea baba na mama zote, lakini namna ya kumwandaa aweze kusimama na awe kifaa ambacho Mungu amekusudia hapa duniani, kila mmoja ana la kwake. Na nikuhakikishie hekima hiyo Mungu ameweka ndani yako. Siku ulipoitwa mama, ulipoitwa baba, Mungu ameweka. Uhitaji kwenda kuombewa kwa nabii, pokea uwezo wa mama kulea. You have it. We baba, pokea ufahamu wa kulea watoto wako. Hamna hiyo kitu. The day you agreed kwamba I'm going to be a father, I'm going to be a mom, that is the day God gave you that responsibility, and the anointing and the grace and the mercy ya Mungu iko juu yako kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatie moyo wale ambao waliitwa. Sijui kwa nini leo nimevutwa sana kuongea habari ya familia, lakini nataka tu nikueleze, yawezekana umechoka kama mzazi, kama mke, kama mume, kama mwenza, kama mchumba, kama rafiki. Umechoka na huyo mtu, umechoka na mazingira hayo. Nikutie moyo, yuko Mungu ambaye anatuambia msiogope, nitakuwa nawe, nitakuwa nawe. Amen. Mimi sijui atakuwa nawe wapi usiku mchana, lakini kumbuka atakuwa na wewe, hatakuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Usikate tamaa wala usianze kupata shida moyoni mwako kwanza kusema mimi nani atakayenizika, nani atakayenipeleka hapa. Nikuambie, omba neema ya Mungu ikusaidie, kwa sababu haujui hata utakufaje. Umepata ajali huko, wakati mwingine tunajipangia yale mambo mazuri mazuri, sio vibaya, lakini haujui mwisho wako. Kama haujui mwisho wako, kabidhi tu maisha yako kwa Yesu. Huu ndio ujumbe ambao ningetamani sana Mungu atusaidie. Tunaitwa ili tumtumikie Kristo, na kama tunaitwa kumtumikia Kristo, ni vizuri tukaitika wito wake.
Wangu wa kale, kwako nitajificha, maji na damu yako toka bavuni mwako ziwe dawa ya dhambi, kutakasa